Habari mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, kwa mara nyingine tumewaletea utamaduni na burudani Afrika Mashariki kote. Tukiwa tumekuja kumuona ndugu yetu hapa akiwa amefanya anniversaire, mwaka wa kuzaliwa. Karibuni kweni pamoja na mimi, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Sakata TV. Karibuni.
Oh, mi ndo Q-boy msafi, nimeshafika mami, usiwe na wasi. Unayo nafasi, twende na wakati. Ni mautamu tamu, ili ni bonge la party. Pokea zawadi toka Born to Shine. Iko poa, niko sure itakukipsha.
Kama kawaida mnavyoona watu wanafurahi kwenye pati ya mwenzao. Ebu kaka samani, habari yako?
Salama, sijambo.
Ujambo? Unajisikiaje ukiwa kwenye sherehe ya ndugu yako hapa?
Vizuri sana, ni ndugu yangu Borisi Bobo. Tunafurahi kukuja kwenye nani anniversary yake. Tuko vizuri na tunakunya, tungali tunafurahi na wandugu zote hapa.
Okay. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamtakia?
Maisha marefu na afya nzuri, na endelee kuwa na upendo kama alitufanyia hapa.
Naam, mpenzi mtazamaji, unasikia kama watu wamefurahi, wameenjoy. Labda tuulize na wengine, huenda kuna wenye hawajaridhia. Kwa pamoja na mimi. Asante. Kama kawaida hapa tuko kwenye sherehe, tumekutana na Mr. Champagne kama kawaida. Yaani ni star maarufu nchini Burundi kama jinsi mnavyomfahamu, afu alikuja kumsapoti ndugu yake. Habari yako Mr. Champagne?
Mzuri.
Ko sawa.
Niko poa.
Naona mambo sio mabaya, ni tukiangalia. Sijui unaweza kutuambia nani kakuvisha?
Mimi wapi najivisha mimi mwenyewe kawaida.
Huenda tungesikia ni shop fulani kama hivyo.
Ah.
Haya, okay. Ni kitu gani ambacho unachoweza kumwambia ndugu yako hapa kama jinsi ulifika kwenye kazi yake ya furaha hii?
Juste joyeux anniversaire na naona tayari biko bien organisé, bien sana kama Bulaya. Ni hatari kweli.
Ndio Mr. Champagne huyo, umeona? Anakuambia amefurahi sana. Huenda hajafurahi namsemea. Ni mambo gani ambayo unaona yanakufurahisha hapa, mazingira gani?
Bon, naona ko bien mayani nini, matala matala kuko bien. So ni kunya na mimi niko kunya boki.
Haya, kama kawaida, kama kawa tuko na Mr. Champagne anakuambia amefurahi sana kutokana na sherehe ya Mr. Bobo. Haya, asanteni, labda tutizame wengine tena.
Cause on est ensemble.
Asante.
Ni hatari kweli.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Kama jinsi kwenye sherehe kuna watu tofauti, tuko na mrembo mzuri sana. Tunaweza tukamwambia karibu sana kwenye sherehe ya ndugu yetu Bobo. Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Bobo kwa huyu muda?
Nasema asante kwanza kutukaribisha and then tunafurahi sana kuwa tuko hapa and then we wish him a long, long life, ne?
Ndio. Okay.
And then tunamtakia maisha marefu and then more success in the life, you understand?
Yeah. Okay.
And Bobo, like unaona ni best friend wetu and then we really enjoying his party. We really enjoying a lot.
Yeah.
So tunafurahi and then tunamuishi akuwe na maisha marefu na upendo mwingi sana kama kawaida yake.
Ni kitu gani kilichokufurahisha hapa kwenye sherehe yake?
Cause festival decoration and then na watu gisi wameitikia party, imeonekana ni mtu wa watu, umeona iko na roho nzuri sana, ndio naweza nikasema hivyo.
Okay. Okay. Jamani, tuko na Mngereza hapa kama jinsi mlivyosikia, amefurahia mambo ambayo aliona hapa kwa Bobo na amefurahi, ameenjoy. Sijui kama amefurahi mpaka kwa kile kitu ambacho alichokipata au amekaa tu amefurahi.
No, nimefurahi na chenye nimepata na nimefurahi na kuona gisi party imependeza.
Kimetosha.
Yeah, imependeza sana party. That's why I really happy and so happy with the party.
Unasikia? Yeah.
Thank you.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, tuko pamoja na mtu ambaye aliyefanya kila mtu awe amekaa hapa. Kwa mara nyingine tunataka tumuulize ni kitu gani ambacho anachokitarajia kwenye maisha yake, aidha ni kitu gani anaweza kawashukuru wazazi. Habari yako?
Mzuri dadangu.
Ujambo?
Kabisa, sijambo kama kisi unaona, sijambo.
Haya Mr. Bobo, tunashukuru sana kuwa tumefika hapa. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wazazi wako, kwa sababu wao ndio wamekuleta hapa duniani?
Kwa kweli mimi nashukuru sana na wazazi wawili, lakini mmoja kishafariki.
Pole sana.
Asante, nimezoea miaka mingi imeshapita. Kwa sasa nimebakia na mama yangu na nina zawadi ambayo nataka kupatia mama yangu leo hii.
Asante sana. Tungependa labda kwa sisi yote hapa utakapompatia zawadi tushuhudie na watu wajue ni kwa nini umefanya hivyo. Lakini kwa watu wengi wanajua ni kwa sababu wamekuzaa akakulea akakutia duniani. Eske unaweza ukatuambia una mpenzi au una mke ambaye unaweza ukamwambia kitu chochote kizuri hapa?
Kwa kweli nina mpenzi lakini tumeachana.
Pole sana.
Asante. Na leo naona amefanya surprise, ametoka London.
Yes.
Sikufahamu kama atakuja lakini namuona sasa hivi kishaingia kwenye party.
Okay, tunafurahi sana. Unaweza kuambia nini mashabiki zako ambao wako hapa wamekuja kukusapoti?
Kwa kweli mashabiki zangu naona kwanza kama wananipenda kwa sababu mimi naishi mbali, huku ni mbali sana. Sororezo unapanda mlima mbali. Lakini unaona tumekosa na sehemu watu wamejaa, maanake wananipenda na mimi nawapenda. Ukiwa mtu wa watu lazima watu watakupenda.
Ni kitu gani unaweza kuambia Sakata TV kwa sababu imekuja kukutembelea hapa, ni kama imejitolea vile?
Kwa kweli Sakata TV naipenda sana. Gisi imekuja kwangu, ifanye hivyo ende na kwa wengine, mambo yatakuwa mazuri sana. Naipenda kabisa sana.
Unaweza ukawaambia wa subscribe. Mnaweza mkasubscribe, mkacomment na kulike kwenye Sakata TV. Kama kawaida tuko na Mr. Bobo ambaye aliyefanya sisi yote tuko hapa. Asante sana, tunaendelea kutizama mambo gani anayoyafanya kwa sababu amesema ana surprise kwa mtu fulani na muhifadhi, lakini subirieni mtakuja kumpata ni nani. Asante sana.
Asante pia.
Haya.
Haya, shukrani.
Haya.
Kinaanguka.
Oui oui.
Kinaanguka.
C'est ça.
Kinaanguka kya mama kinaanguka.
Mr. Champagne.
Kinaanguka. Kinaanguka.
Kirikou.
Kinaanguka.
Baba Jen.
Kinaanguka. Kitambala kya mama kinaanguka. Kile kile kya mama kinaanguka. Kitambala kya mama kinaanguka. Kile kile kya mama kinaanguka.
Woba waruzi ukuntu buri saha buri segonda eka nta musi wijana navuze izina ryawe naravye n'akagafoto kawe zizi kuko iminsi yabaye myinshi ikazi nawe urabizi ibisatima biri mu kunyica ngwino usange ndakumisize ndakumisize
Ndakumisize ndagombonya.
Applaudissez s'il vous plaît.
Joto pepea, pepea joto pepea. Kamata, chomeka, sukuma. Kamata mama. Eli, Eli, Eli. Hey, adeba, deba. Hey, ade, ade. Ah, adeba, deba. Hey, ade, ade. Ka, tanga, tanga. Ebiluka. Ba, ba, ba. Mama. Tokende. Ma, si. Nakupiga chenga kama Zidane. Twende. Aha. Ah, jeje mama mcheche. Cheche mama mcheche. Cheche mama mcheche wanasikia nini?
Haki ya Mungu ni hatari kweli.
Hey, kia mtembele. Kia mama kinangu. Tonton Bobo la Bama. Tonton Bobo la Bama.
Check, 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 check.
Kinaanguka, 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 kinaanguka. Kamata, shobeka, sukuma.
Entre temps tunampokea dada Rahma, Mama Miguel, inshallah damu yetu inshallah. Kweli usemwa.
Damu yetu inshallah kweli kusema. Ah, foto ya hatari.
Manyatas.
Manyata.
Mutopamba.
Kama Sutra. Biski Mantwila aka Sanchore. Ijambo liko hao muhimbili.
Vous comprenez? Ouais. Où est votre panier là? Le panier d'argent là. Venez avec le panier là.
On y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Alors là, j'ai 22.
200, 210 000.
Anasema hivi, yeye anatia franga zake zenye wote mlichanga.
Voilà ça.
Ça, c'est Camerounais toujours. Il n'y a pas de blague ici.
Un Camerounais fait toujours la différence là où il est.
Un Camerounais fait toujours la différence là où il est. Manake mkiswahili, Camerounais anafanyaga tu vitu tofauti na wengine. Nataka kuexpliquer.
Ok, suivez le guide.
Yeye anafanyaga madouble. Donc, bandugu wapenzi,
Tu vois, avec mes
makofi kwanza kwa Camerounais, makofi kwa Camerounais, makofi kwa Camerounais.
Haki ya Mungu ni hatari kweli.
Sasa
Aya chacha. Pepea joto, pepea, pepea joto, pepea.
Kamata, chomeka, sukuma, ingiza.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.